Nijaribu kueleza kwamba mwaka 2015 ndio mwaka ambao nimeingia katika nafasi hii ya watumikia Waislamu kwa nafasi ya umufti, na mwaka 2016 kunako tarehe 29 mwezi wa 7 tuliweka jiwe la msingi la kitu kinachoitwa Darul Maarif. Darul Maarif ni chuo maalum cha kusomesha mambo ya dini na yasiyokuwa ya dini kama ilmu za kisekula, yani ilmu hizi za kimazingira zinazosomwa kwenye shule za kawaida. Makusudio ya kuanzisha Darul Maarif ni kwamba 1968 lilianza Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na mambo mazuri sana walifanya wazee wetu baada ya kuasisi chombo hiki cha BAKWATA, na wamefanya mambo mengi mazuri yaliyosababisha leo sisi kukirithi chombo hiki, na sisi tunawashukuru na tunawapongeza kwa mengi ambayo wameyafanya, na kwa yale ambayo tunaona sisi tunaweza tukazidisha kuongezea zile juhudi walizonazo tunayafanya. Ndio tumeona tuanzishe chuo ambacho kitakuwa ni chuo cha BAKWATA kitakachokuwa kinapatikana katika kila mkoa, katika mikoa yote 26 na baadaye hata katika kila wilaya na ifike mpaka katika kila kata. Makusudio ni kutaka kueneza elimu ya dini, lakini inayopitia katika chombo chake cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ili BAKWATA isije kuonekana ni chombo cha dini lakini haishughuliki na elimu ya dini. Ndio makusudio makubwa ya kuanzisha hii kitu au chuo hiki cha Darul Maarif. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mzee wetu Rais almarhum Mzee Ali Hassan Mwinyi ndiye ambaye ametuwekea jiwe la msingi la Darul Maarif. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu, na wazee ambao walishiriki wote siku ile ya uzinduzi.
Amin.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumefikia mahala ambapo watoto kama mnavyowaona na kama mlivyoona katika zafa ni wengi ambao wamejiunga hapa katika Darul Maarif makao makuu, lakini hata mikoani tuna Darul Maarif mpaka maeneo ya kule kunaitwa Katavi, Shinyanga, Simiyu, Mwanza na mikoa mingine mingi ambayo tayari Darul Maarifi imekwisha kuwa na branchi zake kule au matawi yake. Lakini pia tunakwenda mbio kuhakikisha kwamba mikoa yote 26 inaanzisha Darul Maarif. Kwa hiyo kwa ufupi, maelezo ya haraka haraka, ukitaka kujua Darul Maarif ni nini na nini makusudio yake, makusudio ya baraza au yetu sisi viongozi wa juu ni kutaka kusimika elimu ya dini kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ili BAKWATA ifanye kazi mara mbili, kuwaongoza Waislamu, kuusimamia Uislamu, lakini na elimu ya dini kuwa tunajishughulisha nayo badala ya kuachia watu wengine peke yao, na kusimamia madarisi mbalimbali nyingine ambazo zinafanya kazi kubwa ya kusomesha. Sisi kazi yetu ni kuzipa nguvu. Haya ndio ambayo ulioyaona leo. Maandamano sio maandamano ya shari, tunaita zafa sisi. Zafa manake ni Kiswahili kizuri kitaondosha mambo ya maandamano. Haya maandamano haya inaonekana kama watu wana matatizo fulani wataka ku. Sisi hatuandamani kwa namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Sisi tunafanya kitu ambacho kieleweki kwa watu, kinaitwa zafa. Zafa manake ni watu kushereheka juu ya kuisherehekea elimu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanashereheka, wanafurahi kwa sababu ya kuadhimisha siku ile ambayo kimeanzishwa chuo ambacho kinafundisha elimu ya dini. Kwa hiyo wanafanya kitu kinachoitwa zafa. Na hii zafa pia utaiona wakati wa Maulidi kwa sababu ya kusherehekea mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini leo tunashereheka kwa sababu ya kuadhimisha elimu ya dini ambayo ndio msingi mkubwa aliosemea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba dini ilmu ndio nguzo kubwa ya dini. Ilmu ndio uhai wa Uislamu na ndio nguzo kubwa ya dini. Kwa hiyo kuadhimisha, kushereheka, kufurahi ndio mahala pake, kwa sababu haiwezi ikasimama dini pamoja na ujinga. Dini ni lazima iwe ni pamoja na ilmu. Huwezi ukaswali kwa ujinga ujinga, lazima uswali huku unao elimu ya swala. Huwezi ukatoa zaka, huwezi ukafunga, huwezi ukahiji mpaka uwe na elimu hiyo. Kwa hiyo tunao wajibu sisi wa kusherehekea vitu kama hivi, na labda ningetoa wito kwa Waislamu wanapoona vitu vya namna hiyo wajitokeze kwa wingi, kwa sababu tunaadhimisha Mambo ya Mungu na kuadhimisha mambo ya Mungu ni wajibu.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri kutokea kitu kama hiki, au ukipata wito au ukapata mwaliko, basi uhudhurie katika sherehe kama hizi kwa ajili ya kuadhimisha ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuiadhimisha ilmu ya Mwenyezi Mungu ni kumwadhimisha Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, ni kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni kuifanya dini watu waijue ipo. Kama itakuwa hakuna kitu kama zafa tu wamejifungia ndani hivi kama watawa, itakuwa ni kitu dini haiwezi, labda dini ina namna nyingine ya kutolewa nje namna hiyo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa ya ayuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbuka fakabbir, mpaka mwisho, kuonesha wakati tayari umefika wa kutoka nje, sio wa kujificha ficha. Sasa kipindi hiki ambacho sisi tunacho ni kipindi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunasherehekea maadhimisho ya ilmu kupitia Darul Maarif ambayo ni chombo cha kielimu cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwanza labda niwashukuru viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kila mmoja kwa nafasi yake amejaribu kulieleza kwa undani sana na kwa kina sana neno hili jitambue, badilika, wacha mazoea. Ni msamiati au ni shiar, ndiyo kama neno letu la baraza katika mwamko mzima wa kipindi hiki ambacho mimi ni kiongozi wao mkuu, kuonyesha nini dira yetu, tunaelekea wapi. Tukaona hapana, watu mpaka wawe na hali ya kujitambua. Kama mtu hajitambui hawezi kufanya jambo lolote. Hata wewe nyumbani kwako kama hujitambui, mpaka watoto wako watakudharau, watakuona hujitambui kumjua mwanao ana nafasi ya gani, mkeo ana nafasi gani, babu yako ana nafasi gani, baba yako ana nafasi gani, umejikalia kalia tu kama jigogo fulani. Kwa hiyo tukasema kwenye Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na kwa Waislamu wote, lazima hii slogan ya kujitambua isimame. Ikisimama hii, matatizo yote ambayo tunayo yataondoka, kwa sababu kila mmoja atakuwa anatambua nafasi yake na nini cha kufanya kutokana na hiyo nafasi aliyonayo. Lakini pia inatakiwa watu wabadilike. Kama walikuwa na hali fulani ambayo walikuwa nayo, basi wajibadilishe sasa hivi, waondoke katika hali ile waende katika hali nyingine, kwa sababu dunia haikai katika hali moja, inabadilika dunia.
Naam.
Kila mambo yanavyokwenda mbele, mambo yanabadilika. Hata ilmu huwezi ukasimama na ilmu yako ile ile, lazima kuna mambo lazima uyaelewe na uyasome, uyafuatilie, uone kwamba dunia inakwendaje. Kwa mfano sasa hivi kuna ile wanaita adhakau listinai. Adhakau listinai maana yake ni akili bandia ambazo zipo. Unaweza kuamrisha robot ikienda ikifanya jambo fulani. Inaweza kuwa labda robot imekusanya habari zako zote za maisha yako yote, biashara zako na nini, zimo ndani ya robot. Kwa hiyo hata ukifa robot inaendesha mambo yale. Uislamu unasemaje juu ya masuala kama haya? Sasa kama una ile elimu yako ile ile ulionayo kule, utakuwa umepitwa sana na ulimwengu, maskini ya Mungu. Lazima urudi sasa uelewe kwamba watu wanakwendaje. Ndio haya mabadiliko. Lazima ujibadilishe katika hali ulionayo uende katika hali nyingine ya mabadiliko. Mwenyezi Mungu amesema kwamba Mwenyezi Mungu habadilishi hali za watu mpaka wajibadilishe wenyewe. Yaani Mwenyezi Mungu, nyinyi kama hamjibadilishi, Mwenyezi Mungu hana haja ya kumbadilisha.
Allah.
Lazima mbadilike kwanza nyinyi wenyewe, ndio Mungu awabadilishie hali mlionayo. Ndio maana yake. Kwa neno kubwa sana na lina tafsiri kubwa sana, na tunaandaa kitabu kwa sasa ili angalau kuwazindua watu angalau kwa uchache wafahamu tafsiri kamili ya neno jitambue, badilika, acha mazoea. Hii kipande cha mwisho cha acha mazoea, watu wana dasturi ya kutaka kufanya mambo waliokuwa nayo toka zamani, hata kama mambo yale kwa wakati huu hayawezi yakawafikiana tena. Imeeleweka uzuri?
Naam.
Sasa natakiwa waache yale mazoea. Kama watu ilikuwa wana misikiti lakini misikiti ile haina hati miliki. Ukimuuliza ambaye babu yangu alikuwa wala hataki mwenyewe mambo hayo. Hataki mwenyewe mambo yao, akatoa hii sadaka ni basi. Basi, lakini hii dunia nataka umiliki uwe na nina hati miliki, ile title deed. Na ile sanadu milkia lazima uwe nayo ili kuonyesha kwamba pale mahali unapamiliki wewe. Kisha taraa anaweza akatokea mfadhili akasema nataka kujenga msikiti, leteni jamani title deed. Hamna. Sasa hamuoni kama mmekosa jambo la kheri? Kwa lazima muache mazoea, mje katika mambo ambayo yako katika kipindi hiki. Ni hata masahaba, na ndio tumeambiwa sote, wakati Mwenyezi Mungu anazungumzia mambo ya innamal khamru wal maisiru mpaka mwisho wa ile aya. Mbele amemalizia kusema fahal antum muntahun, je, mmekoma? Nyinyi ni wenye kukoma? Maana yake intahu, komeni.
Acheni mazoea ya mambo mliokuwa nayo zamani ya kunywa mapombe, kucheza makamari, kufanya mambo ya ovyo ovyo, nani, acheni. Sasa hivi umekuja Uislamu, umewapa ustaarabu, umewapa thakafa Islamia, utamaduni wa Kiislamu. Acheni mambo yenu ya zamani. Sasa aya ile inatuashiria kwamba lazima watu waache mazoea walionayo, na Qur'ani kwa kuwa haikuacha kitu chochote, ndio maana hata ile neno acha mazoea utalikuta katika Qur'ani, lipo katika sehemu nyingi. Mimi nimetaja sehemu ndogo tu. Fahal antum muntahun, je, nyinyi ni wenye kukoma? Maana yake kile kipande cha mwisho, maana yake intahu, komeni, acheni, maana yake yale mlionayo ya zamani mlioyazoea, njooni katika wakati huu sasa wa utamaduni wa Kiislamu na ustaarabu wa Kiislamu. Hii ndio maana ya jitambue, badilika, acha mazoea, kwa njia ya ncha ndogo ya ufupi. Lakini insha Allah taala tunatoa kitabu, ukisoma utaona raha sana na nini tumekusudia katika maneno yetu matatu haya. Na haya yanaingia mwandishi wa habari na nyote waandishi wa habari, haya yanaingia kila sehemu. Nyumbani kwako, jitambue, badilika, acha mazoea. Ukiingiza huu msemo utakutengenezea maisha. Unasikia uzuri eh? Kwenye madarasa yako utakutengenezea. Kwenye shule hizi tunaziita shule za kizungu za secular, za sekondari, msingi, nini. Ukiingiza maneno matatu haya utaitengeneza shule, itakuwa shule nzuri. Ofisini kwako ukitia neno jitambue, badilika, acha mazoea, ofisi itakuwa nzuri. Utawafanya watoto lazima wajitambue kwa nini wameajiriwa na kwa nini anaitwa meneja, kwa nini anaitwa mkurugenzi, kwa nini anaitwa kamishna. Watu hawajitambui hata makazini humu. Yeye ni kamishna, afikiri maana yake kwenda kufutuka. Maana yake sio kufutuka, maana yake ni kuwatumikia watu kwa nafasi ya ukamishna, ndio maana yake. Umeeleweka uzuri?
Naam.
Kwa ni neno moja kubwa sana, lau watu wangekuwa lau kanu yaalamun, wangejua watu namna ya kutumia matamko haya, wangeweza kutengeneza maisha.
Allah.
Hili tamko hili ni amun shamil, jamiun shamil, limeenea kila sehemu. Kila ukilipeleka mahala linakubali, kila ukilipeleka mahala linakubali. Hii ni ilhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametupa watu wa BAKWATA tulitumie maneno haya matatu kwa ajili ya kulijenga upya baraza. Haja yetu ni kulijenga upya baraza. Baraza liwe linajishughulisha na mambo ya dini, liwe na usimamizi mzuri wa dini, lakini baraza linatumikia mambo haya ya dini hapa duniani ambapo pana tabia yake ya maisha hapa duniani. Ndio maana tuna shule za sekondari na tuna fikra mambo mengine, lakini vile vile na elimu ya dini lazima isomwe kwa sababu ndio dini yenyewe na ndio tunaweza tukakaa vizuri. Lakini mambo ya uchumi tubadilike, tuingie katika mambo ya uchumi, tuingie katika mambo ya elimu za juu. Baadaye tuje tupate viongozi ambao wanaweza kutusaidia. Akiwa amekaa katika kiti ni kamishna, lakini Uislamu upo pale. Sio anakaa katika kiti kwa nafasi alionayo, lakini Uislamu hakuna. Mpaka arudi nyumbani, akipumzika kidogo ndio anavaa koti la Uislamu. Uislamu ni full time, anatakiwa mtu awe anajitambua kwamba yeye ni Muislamu popote pale. Akiwa ofisini Muislamu, akiwa nyumbani Muislamu, akiwa barabarani Muislamu, akiwa popote Muislamu, na afe hali ya kuwa ni Muislamu, ili aweze kuja kufufuliwa hali ya kuwa ni Muislamu. Hii ndio maana yake. Kwa hiyo nadhani nimezungumza sana, watakuwa wamenifahamu sana.
Inshallah. Inshallah mheshimiwa, tunakushukuru mheshimiwa.
Mtadonoa donoa maneno hayo mkiwapelekea watu, itakuwa faida kubwa.
Asante sana Mheshimiwa Mufti kwa nafasi hii. Inshallah. Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.